Kusaidia timu kwa uniform, wamesema kwamba watakuwa wanasaidia vitu mingi sana hapa kwa timu ambayo wanataka Lakeview iweze kuenda mbele. Manake nakumbuka kwamba chairperson alikuwa na maono mazuri sana na Lakeview.
Kabisa.
Tulikuwa tunakutana naye kwa kinyozi ya Koni, anatuambia maono mengi sana kuhusu Lakeview, na kwa hivyo msiache maono ya baba ikaenda hivyo. Sawa sawa. Asante sana.
Kabisa.
Na ni kama wako na wasiwasi ya weather, ningependa niwapatie nafasi waseme jambo ili tuweze kuendelea.
Asante sana.
Lazima tusindikize wageni kwa pesa yao.
Na wote ambao wamehudhuria, hamjambo. Tumekuja hapa kwa timu yetu Lakeview, najua tunaipenda. Na chairman alikuwa na maoni mingi vile Jack amesema, na tunajua tutashirikiana pamoja na hiyo maoni tutatimiza muda mwafaka. Namkaribisha Warren aseme jambo.
Makofi.
Mko aje? Nashukuru Mungu for the event that is. Lakeview has been a team in this community for the longest time, and we share the same principles with our forefathers, the founders of this team, and we are just trying to keep the same spirit going. That is. So we are here in solidarity so that we may help the team achieve a greater milestone. So thank you very much. And now kamrudisha Trevor amalize.
Makofi tafadhali, makofi. Makofi.
Okay, habari zenyu nyote.
Nzuri.
Tumeshukuru kwa hapa sisi sote kwa support. Yenye mnajua tunapenda hii timu yetu Lakeview na tutazidi kukua na nyinyi kwa kila mara. Nasema tu ni asanti, na tumekuja na mchango wetu. Awali ilikuwa tumetuma mchango wa mwenzetu Rolex, nafikiri amepokea, ametuambia. So mama pia ametupea shilingi 5,000 ambayo nitapata kupea.
Makofi.
Na tutasindikiza na mimi mwenyewe 1,000, Warren atawapea 1,000 na Bramwell 500. Na ni hayo tu.
Mpigie makofi zaidi.
Asante sana.
Our aspirant ambaye anataka kiti cha MCA Agena Nanguba 2027, kijana wetu wa nyumbani anaitwa Carlos, ama ukipenda mwite Rolex. Anataka kiti cha MCA, ametoa shilingi 4,000. Makofi.
Makofi.
Baada ya hapo kuna mgeni wetu mwingine anaitwa Nadongo Ofoha under MALo's FOUNDATION.
Keti.
Ametoa mchango wake wa shilingi 5,000.
Makofi kwake.
Under MALo's FOUNDATION akatoa mchango wake wa shilingi 5,000.
Anaitwa H Malo.
Wakasindikizwa na Trevor
Glenn,
Glenn, alafu Trevor akatoa shilingi 1,000 kusindikiza kwa ile pesa.
Bramwell. Kabisa.
Glenn akaongeza shilingi 1,000.
1,000.
Alafu babu akasindikiza shilingi
500.
Under Malo
H MALo's FOUNDATION.
Mwapige makofi.
Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana wana H MALo's FOUNDATION.
Wamesema watamsort huyo.